Friday. Well, as we wrap up the program, COVID-19 had a negative impact on the lives of thousands of Kenyans, with companies laying off staff as they sought to stay afloat. But for one former banker who lost his job during the pandemic, it was a time to take risks, taking his children's school fees on a new business venture that has today become his main source of livelihood. KTN's William Moige brings us the story of Peter Kinyua.
Before the pandemic, 35-year-old Peter Kinyua worked as a financial advisor for a leading financial institution where he worked directly with farmers in Embu County. But Kinyua will be in for a rude shock after the pandemic impacted directly on his line of work, rendering him jobless. The father of two looked to his only saving at the time, his children's school fees, which was Kenya shillings 20,000 at the time. With this money, Kinyua opted to risk it all and venture into bird keeping at his home in Rukuriri, Runyenjes.
Lakini sasa vile corona ilikuja pia nikapata muda wa kuweza kujaribu mambo mingi. Nilitoa shilingi 5,000 kwanza nikanunua pea, alafu nikaendelea nikiongezea. Baada ya wiki mbili nilikuwa nimetumia kama 20,000 mpaka kujenga nyumba na kujenga pond ya maji ya hizi ndege kuogelea.
Kinyua initially reared geese before venturing into other varieties, including ornamental birds. Today, his farm has 36 varieties of ornamental birds.
Kwa hivyo ukiwa uko na ndege mmoja alafu anakutagia mayai, fisan moja atakutagia mayai 10. Ukiweza kulea ndege kwa miezi 3, unapata pesa mingi at the end of the day. Secondly, mayai ya hawa ndege wote, hakuna yai inaenda chini ya shilingi 150. Kuku wa kawaida yai unauza shilingi 10, ikienda sana 20 shillings. Kwa hivyo ukiangalia cost ya kulisha hawa kuku, hawa ndege na cost ya kulisha kuku, cost iko the same. Lakini ukikuja kuuza unapata 10 times profit.
Though very few people rear ornamental birds due to concerns such as access to feeds and other inputs, Kinyua says consumption needs are similar to other birds, but the returns on the investment is higher.
Mature pair ya peacock hapa kwangu inatoka 60,000 to 70,000. Mtoto wake wa mwezi mmoja, miezi mbili nitakuuzia na 30,000. Then the cheapest that I have ni Muscovy ducks. Hawa bata wa kawaida hao ndio wanatoka shilingi 1,500, 1,000, 1,500.
Interestingly, Kinyua says that playing music has helped grow his bird population.
Wakati umewafungulia asubuhi unawapatia chakula, wanakula wanashiba. Sasa unawekea muziki kidogo inawasooth pole pole. Na hiyo kuwekea muziki nimekuja kurealize iko na manufaa mingi sana, kwa sababu kila siku napata ndege wote ni kama wametaga. Wakisikia ile muziki it is soothing to their bodies na wanaweza kutoa mayai mzuri.
And with the business steadily taking shape as more people begin to keep ornamental birds, Kinyua hopes to grow his farm towards meeting the needs of the export market where different varieties are highly sought after. Moige William, KTN News.
All right, quite inspiring way to usher in the weekend. That's where we leave it at on Business Today. My name is Abi Agina. Our team is coming up with more news from across the world. Have a lovely weekend.